أنسي وعمري، فعزمت للرحمن أمري، وعلى خطى طه مشيت. يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا Muhammad كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا Muhammad كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani يفقه قولي. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuamsha siku ya leo hali ya kuwa ni wazima na afya, na tukaweza kwa pamoja kuhudhuria katika salatul fajri kwa jamaa. Mwenyezi Mungu inshallah ajalie siku yetu iwe siku ya kheri, siku ya mafanikio. Na kwa wale ndugu zetu ambao Mwenyezi Mungu amejalia usiku wa leo ulikuwa ndio usiku wao wa mwisho, tuombeeni Mwenyezi Mungu ajalie makaburi yao yawe mabustani katika mabustani ya pepo. Na sisi kuna siku bila shaka tutakuwa tukiambiana fulani leo ametuacha. Iko siku yetu yaja na haiko mbali. Tumwombeni Mwenyezi Mungu ukifika wakati wetu na sisi tuzungumzwe kwa njia ya kheri. Leo ndugu zangu, katika muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika darsa yetu ya jana tulifika Mtume amesujudu, na tukazungumza katika sijda ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisujudu namna gani, na baada ya kusujudu Bwana Mtume alikuwa akizungumza nini. Na katika darsa ya jana tulizungumza vile vile kati ya sijida, kati ya kusujudu sana na kusimama sana, ni kipi ambacho ni bora zaidi kuliko mwingine. Na yote haya jana tuliyazungumza na tukatoa dalili za wanazuoni walizotegemea katika masala kama haya. Katika darasa ya leo ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotoka katika kusujudu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapotoka katika kusujudu alikuwa akiketi kitako cha twakiita kitako cha iftirash. Swala ina vitako vitatu. Swala hii tunayoiswali ina kitako cha kwanza ambacho chaitwa jalsatul iftirash. Kuna kitako cha pili ambacho kwamba chaitwa jalsatul istiraha, na kuna kitako cha tatu ambacho chaitwa jalsatu at-tawarruk. Mtume baada ya kutoka kwenye sijda, Allahu akbar, akiinuka kuketi, kile kitako chaitwa kitako cha al-iftirash. Namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akikiketi kitako hichi, kama alivyopokea Alimamu Nasai katika sunani yake kumpokea sahaba wa Bwana Mtume Muhammad Abdullah ibn Umar, ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam huu mguu wake wa kushoto alikuwa akiutandika. Kuutandika manake ni kule kukunja.
Baada ya kuutandika huu mguu, Bwana Mtume Muhammad alikuwa akiukalia huu mguu wa kushoto, kisha huu mguu wa kulia vile vile hukunja, lakini hizi nyayo za kuliani hizi hubeta kidogo, zikafanya ni kama zimeelekea kibla. Lakini mwili wa Bwana Mtume Muhammad zaidi huwa umelemea au umekalia ule mguu wa upande wa kushoto. Na imepokewa kwamba Bwana Mtume Muhammad katika hii kikao hichi hakuonekana kukaa kikao chingine zaidi ya hichi. Ndicho kikao alichokuwa akikiketi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na wakati Mtume amesujudu, yuainuka ili akae hichi kitako, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa hainui mikono kama tulivyozungumza kule nyuma, Mtume akiinua mikono, bali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipiga takbir tu, Allahu akbar. Na katika muongozo wa Bwana Mtume Muhammad, wakati amesujudu akiwa yuainuka, kinachoinuka kwanza ni kichwa chake kabla ya mikono. Yani Mtume akishakusujudu, wakati yuinuka, mikono huwa iko pale pale chini. Mtume kwanza huinua kichwa chake akasema Allahu akbar, alafu ndio mikono nayo ikainuka. Alikuwa hatangulizi mikono, akachelewesha kichwa. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisha kuketi, na katika darasa ya nyuma tulizungumza kwamba i'tidali na ile aljulusu baina sajdataini na ile kuketi katika kikao cha kawaida, tumesema ni huti wa mgongo unyooke, na tukatoa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa swala haitoshelezi kwa mtu ambaye kwamba uti wake wa mgongo haunyooki katika rukuu, katika i'tidali na katika aljulusu baina sajdataini, vile vile kukaa katika tahiyatu. Katika muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akisha kuketi kama tulivyozungumza, Bwana Mtume alikuwa akiiweka hii mikono yake miwili juu ya mapaja yake mawili. Visukusuku vya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile huwa viko karibu na mapaja yake, bali zimekuja riwaya nyingine kwamba visukusuku vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vilikuwa vile vile vikikaa juu ya mapaja ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Vitengele vya Bwana Mtume Muhammad anapoketi huketi katika tarafu rukbatain, maanake katika ncha ya magoti mawili. Kwa hivyo huu twauita said. Hii said mpaka mirfaq ambacho ni kisukusuku cha keti juu ya mapaja, lakini vitengele vya mikono vya keti katika ncha ya magoti mawili. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa kile kitako tunachokiita kitako cha tahiyatu ya kwanza, na hata kitako cha tahiyatu ya pili pia Mtume ni namna hii hii kuweka mikono, yatafautiana tu katika namna ya kuketi kama namna tutakavyokuja kuzungumza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akishakuketi namna hii, hadithi zasema alikuwa akikikunja kidole hichi kidogo na hichi kidole cha kuvalia pete akikikunja, kisha Mtume akifanya kama dori, yuhalliqu halqa, akifanya kama kikuku, manake akikifunga kidole hichi na hichi namna hii, hichi kidole cha shahada kikawa kimenyooka, hakinyooki juu sana wala hakinyooki chini sana, huwa kiko kati na kati, hichi kidole cha shahada. Lakini hivi vidole vingine, hichi kidogo na hichi cha pete hufungwa, kisha hichi cha katikati kikubwa kirefu na hichi cha gumba kikafanya kama kufunga dori. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yuwamuomba au yuwasoma tahiyatu hali ya kuwa yuko katika namna hii. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukirudi, anapoketi namna hii, kabla ya kuketi katika tahiyatu ya kwanza, kuna ile mtu kusujudu mara ya kwanza kisha aje aketi.
Wakati Mtume akiketi sallallahu alayhi wasallam kabla ya kusujudu mara ya pili, hadithi zimekuja kwamba bwana Mtume alikuwa ana dua husoma. Dua anayosoma Mtume alikuwa akisema Allahumma ighfirli warhamni wajburni wahdini warzuqni. Hii ni riwaya ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Riwaya aliyopokea Hudhaifa ibn al-Yamani ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anapoketi katika hii aljalsa baina sajdataini, Mtume alikuwa akisema rabbi ighfirli, rabbi ighfirli, ewe Mola nisamehe madhambi, ewe Mola nisamehe madhambi. Huu ndio mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na tulitangulia ndugu zangu darasa ya nyuma kuzungumza ya kwamba Mtume Muhammad akiitadili baada ya kusema samia Allahu liman hamida, akiitadili. Na katika kipande hichi Mtume akishakusujudu mara ya kwanza ameketi, yuwataka kwenda kusujudu mara ya pili, tulisema Mtume hizi sehemu alikuwa akirefusha. Hata katika i'tidali tuliwahi kuzungumza baadhi ya dua za Bwana Mtume Muhammad, na hapa vile vile tulisema Mtume hurefusha mpaka maswahaba wamepokea, kama Anas ibn Malik amepokea asema Mtume alikuwa akiketi muda mrefu mpaka tukidhania kad auhama au kad nasiya, amesahau au labda amefanya shaka. Na ndiyo Thabitul Bannani, mmoja katika wanafunzi wa Anas ibn Malik, wakati wake awaambia watu asema mali asema nilikuwa nikimwona Anas wakati akiswali yasna'u shay'an ma arakum tasna'unahu, nilikuwa nikimwona Anas akiswali kuna kitu ukifanya nyinyi hamukifanyi. Kitu gani? Akasema kati ya hizi sajidataini alikuwa akiketi mpaka tukidhania kwamba Anas ibn Malik amesahau katika kikao kama hichi. Huu ndio mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika haya ambayo kwamba twayazungumza. Mtume sallallahu alaihi wasallam, turudi, Mtume alaihi salatu wassalam ameketi katika baina aljalsataini na amesujudu mara ya pili. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwataka kusimama. Hapa kuna hadithi mbili au kuna riwaya mbili, na kila madhehebu wametegemea riwaya moja. Kuna riwaya kwamba Mtume Muhammad baada ya kusujudu sijida ya pili akitaka kuinuka, kulikuwa kuna ile jalsa inayoitwa jalsatul istiraha. Kwa mfano swala ni ya rakaa, mbili ala sabili almithal. Baada ya kusujudu mara kwanza, ukirudi kusujudu mara ya pili, wataka kusimama kidogo, utaketi kidogo, halafu ndiyo usimame. Kuna baadhi ya wanazuoni hawakuitegemea hadithi hii ya jalsatul istiraha. Ukisoma katika Zadul Maadi ya Imam Ibn al-Qayyim utakwenda kuona akwali zao na utakwenda kuona hadithi ambazo kwamba wenyewe wamezitegemea kwamba ni vizuri mtu akisujudu akiinuka ainuke moja kwa moja bila ya kuketi kidogo. Katika madhhabi al-Imam Shafi'i ambayo sisi twafuata muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyozungumza al-Imam An-Nawawi katika Majmui, ni kwamba mtu baada ya kusujudu wakati akitaka kusimama akae kidogo, yani ile kusha kusimama waiketi kidogo, alafu ndio Allahu Akbar wasimama. Kwa hivyo kila mmoja wametegemea, wengine wametegemea kwamba Mtume alikuwa hana hiyo jalsatul istiraha, lakini tumesema katika madhhabi ya Imam Shafi'i ambayo ndio tunayofuata, jalsatul istiraha iko kama alivyoandika na kuhariri masala haya al-Imam An-Nawawi katika Majmui. Swali jingine, Mtume Muhammad akitaka kusimama, je, alikuwa akitegemea mikono yake juu ya ardhi ndiyo akisimama, au alikuwa akisimama bila kutegemeza mikono kwenye ardhi. Vile vile kuna hadithi sampuli mbili. Ukimsoma Al-Imam Ibn al-Qayyim katika Zadul Maadi asema Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati wasimama, kana la ya'tamidu ala al-ardhi biyadayhi, alikuwa hii mikono yake haitegemezi juu ya ardhi. Yani ile mtu akishakuketi halafu aende hivi ategemee juu ya mikono ndio afanye nini? Ndio asimame. Asema pale Mtume akiketi jalsatul istiraha huinuka hapo hapo moja kwa moja bila ya mikono kugusa ardhini. Hii tumesema ndivyo alivyosema nani? Alivyosema al-Imam Ibn al-Qayyim katika Zadul Maad. Lakini katika Sahihul Bukhari katika babu sifati salati imekuja hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiinuka akitegemea mikono yake. Al-Imam al-Bukhari amepokea katika sifatu salati, Al-Imam at-Tirmidhi amepokea katika mlango wa as-sala babu ma jaa kaifa an-nuhudhu min as-sujudi. Vile vile wamepokea al-Imam an-Nasa'i fi iftitahi salati babu al-istiwa'i liljulusi 'inda ar-raf'i. Hawa wote wamepokea kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati akiinuka alikuwa akitegemea na mikono yake juu ya ardhi, ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akisimama. Kwa hivyo katika masala haya tumezungumza ikhtilafu mbili. Kwanza tumezungumza ikhtilafu ya jalsatul istiraha iko au hakuna. Tumesema kuna wanaoona kuwa hakuna, lakini al-Imamu an-Nawawi katika Majmui amesema ni sunna thabita kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad na ni katika mwongozo wa Bwana Mtume. Tumezungumza masala ya pili katika kuinuka Mtume, tukasema kuna wanaoona kuwa Mtume akiinuka alikuwa hategemei na mikono yake juu ya ardhi, alikuwa akiinuka ala tul, na tukasema kuna wanaoona, na ndio madhhabi ya Imamu Shafi'i, kwamba kuinuka watu hutegemea mikono juu ya ardhi, na tukasema ni hadithi zimekuja katika vitabu mbalimbali vya Bwana Mtume Muhammad, vya hadithi ambazo kwamba zimepokewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesimama, ashaimaliza ile rakaa ya kwanza. Sasa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa amesimama, pengine ni rakaa ya pili ala sabil mithal. Mtume Muhammad akisimama, muongozo wake sallallahu alayhi wasallam, moja kwa moja huanza kusoma. Rakaa ya kwanza tulipoizungumza tulisema Mtume akishakupiga swala Allahu Akbar alikuwa akisoma ile dua ul-istiftah ambayo tulisoma wakati wa nyuma, tukasema kuna riwaya nyingi, lakini miongoni mwa riwaya zake ni hii wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda mpaka mwisho. Lakini Mtume akisimama rakaa ya pili katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanasema iftataha alqiraa, moja kwa moja Bwana Mtume huanza kusoma, wala hanyamazi kama alivyonyamaza katika ile rakaa ya kwanza kwa ajili ya kusoma duaul istiftah. Lakini vile vile hapa wamekhalifiana katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi wamekhalifiana? Je, Mtume akisimama akitaka kusoma suratul Fatiha alikuwa akipiga a'udhu billahi tena au hapigi a'udhu billahi? Tumezungumza huko nyuma ikhtilafu ya watu katika masala ya bismillah, kwamba je, bismillah katika swala ipigwe au isipigwe, na tukasema ni ikhtilafu na kila watu wametegemea hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika raka hii ya pili wametofautiana. Je, mtu akishakusimama aanze a'udhu billahi minash shaitani rajim alafu ndio aendelee? Ikiwa mtu akupiga bismillah aseme bismillahir rahmanir rahim asome, au kama si mtu akupiga bismillah, je aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim halafu ndio aendelee? Kuna kauli mbili ambazo zote zimetegemewa na zimekuja kupitia madhhab ya al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah. Kuna kauli ya kwamba mtu akisimama ataanza tena a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa sababu wanasema kile kisomo cha kwanza na hichi cha pili ni visomo tofauti.
Yani kisomo cha pili ni mustaqilla anil qiraati alula. Kwa hivyo ni vizuri mtu aanze na a'udhu billahi minash shaitani arrajim. Wengine wamesema bado kisomo cha kwanza ndicho cha pili. Ilipokuwa bado visomo vyote ni sawa sawa, hawa wamesema mtu akisimama ataanza tu na kusoma ikiwa ni bismillahir rahmanir rahim, au ikiwa ataanza na alhamdulillah kulingana na ikhtilafu za hadithi na madhehebu, bila ya kuanza na a'udhu billahi minash shaitani arrajim. Haya yote ndugu zangu Waislamu yamekuja lakini kupitia kwa madhhab ya al-Imam Ahmad ibn Hanbal katika madhhabi yetu ya Kishafiia. Na mimi nikisema madhhabi yetu ya Kishafiia ni kwa sababu ndio madhhabi ambayo kwamba tumeyasoma madrasa, na ndiyo madhhabi ambayo tumwabudu Mwenyezi Mungu kupitia kwa madhhabi hayo, na ndiyo madhhabi ambayo kwamba yana as-sawadul a'zam, wengi wafuata haya madhhabi maarufu ya al-Imam Shafi'i. Al-Imam An-Nawawi katika Majmui mujalladi wa 3 alipozungumza haya masala asema al-asahhu fi madhhabina istihbabuhu ay at-ta'awudh. Asema sahihi zaidi katika madhhabi yetu ni mtu apige a'udhu billahi akisha kusimama kabla hajaanza kusema bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah, ni sunna apige a'udhu billahi kwa sauti ambayo kwamba ni ya chini kiasi cha kujisikilizisha yeye mwenyewe, kisha ndio aanze bismillahi arrahmanir rahim. Asema hili ni sunna fi kulli rak'atin, katika kila rakaa. Kisha akasema ndiyo kauli ya Ibn Sirin, ndiyo kauli ya Ata, ndiyo kauli ya Al-Hasan al-Basri, Al-Imam an-Nakhai, Sufyan ath-Thawri, na ndiyo kauli vile vile ya wanazuoni wengine ambao amewataja katika kitabu kama hichi. Hii ndugu zangu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama katika rakaa ya pili. Tofauti ya rakaa ya kwanza na rakaa ya pili katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad ni kuwa rakaa ya kwanza huwa ni ndefu kuliko rakaa ya pili, na hili tumelitaja katika durusi zetu za nyuma. Na kuna mambo ambayo kwamba rakaa ya kwanza na ya pili yatafautiana takriban mambo manne. Jambo la kwanza, rakaa ya kwanza na ya pili yatafautiana katika kunyamaza. Rakaa ya kwanza ukisha kusema Allahu Akbar huwa wanyamaza kidogo, ukisoma ile dua ulistiftahi ndio uanze kusoma suratul Fatiha. Rakaa ya pili hunyamazi, ukisimama tu waanza kusoma suratul Fatiha. Rakaa ya kwanza tumesema kuna dua ulistiftah. Rakaa ya kwanza kuna as-sukutu, hii hakuna as-sukuti ya pili. Rakaa ya kwanza kuna dua ulistiftah, rakaa ya pili hakuna dua ulistiftah. Rakaa ya kwanza kuna takbiratul ihram, rakaa ya pili hakuna takbiratul ihram. Rakaa ya kwanza hurefushwa zaidi, rakaa ya pili hairefushwi, hupunguzwa kidogo tofauti na ile rakaa ya kwanza. Huu ndio mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kama namna tulivyotangulia kuzungumza. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islamu, rakaa ya pili hatuizungumzi kwa sababu ni vile vile kama rakaa ya kwanza. Tushasema kwamba yatafautiana katika haya mambo manne. Na rakaa ya kwanza tumeizungumza mwongozo wa Mtume. Rakaa ya kwanza alikuwa akifunga mikono namna gani, mikono yake alikuwa akiiweka namna gani, alikuwa akirukuu vipi, akiitadili namna gani, mpaka tukazungumza sijda yake, kuketi baina asajidataini, kusujudu mara ya pili, kusimama, yote haya tumeyazungumza. Sasa amesimama rakaa ya pili, tofauti tumeziona namna inavyoswaliwa rakaa ya pili. Tukiondosha hizi tofauti nne na rakaa ya kwanza, ni vile vile inavyoswaliwa rakaa ya kwanza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akituafikia katika mwongozo tutakuja nao wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kesho insha Allah tutakuja na mwongozo tahiyatu ya mwisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume amekaa ile tahiyatu ya mwisho. Je, Mtume alikuwa akiketi namna gani? Na tukisema tahiyatu ya mwisho Huwa twamaanisha ni ile tahiyatu ambayo yafuatiwa na salamu. Hii ndio tahiyatu ya mwisho. Ikiwa tahiyatu yako haifuatili na salamu, bado yahesabiwa si tahiyatu ya mwisho. Kitako chako ni kile kile ambacho tumekisema kitako cha iftirash. Mathalan mtu ameingia msikitini akamkuta imamu yuwaswali. Imamu yuwaswali ala sabili almithali yuko rakaa ya pili. Ili kumfuata imamu, wewe uliyechelewa uko rakaa ya kwanza, ili umfuate imamu wewe itabidi ile rakaa yako ya kwanza ufanye nini? Ukae tahiyatu. Kisha imamu akipiga salamu, au pengine umemkuta imamu katika rakaa mbili, au pengine yani kwa ufupi huwezi kuketi, huwezi ukasema nimeketi kitako cha tawarruki cha mwisho tutakachokizungumza kesho, mpaka ile ni kitako ambacho ukimaliza kusoma tahiyatu utapiga salamu. Bila ya hivyo utakuwa wakaa kile kitako cha iftirashi kama namna tulivyozungumza. Kwa hivyo insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituafikia, katika darsa yetu ya kesho tutakuja kuzungumza katika tahiyatu. Je, akishakuketi Mtume tahiyatu ya kwanza alikuwa akisoma nini? Na katika tahiyatu ya pili Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa akisoma kitu gani? Huu ndio mwongozo ambao Mwenyezi Mungu ametuafikia kwa siku ya leo kuzungumza katika miongozo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.